Anakaribishwa. Kama kuna yule ambaye ameona kweli anasema mimi nataka kuwa Muislamu, basi anakaribishwa, kwa sababu tunaangalia muda wetu tunakwenda na mvua hii pia inataka kunyesha. Ila kabla hatujamalizia, Sheikh Idrisa yuko wapi? Sheikh Idrisa ajiandae inshallah, kuna nasaha kidogo ambayo utawapatia Waislamu, ila kabla ya nasaha tumsikilize kwanza ndugu yetu, mpe maiki. Mzee wetu, tukumbushe jina lako.
Mimi naitwa Emmanuel, ulisema zamani.
Emmanuel, kanisa gani?
Ni mfuasi wa Yesu.
Mfuasi wa Yesu. Aya, swali lako.
Bo, kabla ni swali, naona ndugu ametoka hapa aliuliza swali ya chakula, vyakula. Lakini unambeba Paulo, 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 Paulo. Unasema no, tumpate nyao za Yesu kwa sababu ni Muislamu. Sasa mimi muulize Yesu juu ya chakula, yeye kama vile Muislamu, kisha niingie sasa kwa mada kuhusu ujio wa Muhammad ndani ya Biblia.
Sawa
Marko 7:18, 19, Yesu anasema nini?
sawa. Unajua rafiki yangu Emmanuel, kuna kitu umesema kwamba tumempeleka kwa Paulo, kwa Paulo. Andiko zake zote alizozitoa zilikuwa za Paulo, na ndio maana sisi tumemgusa Paulo, tumemfuata katika kumbo yake, hatukwenda kinyume cha Paulo kwa sababu mwenyewe kazungumzia Paulo. Mwe mnafuata maandiko na mnafuata muhadhara. Haya
Ametoa Marko 7:17 mpaka 18
haya, msomee haraka haraka.
mpaka 19. Inasema hivi, Yesu akawaambia hivi, hata ninyi hamna akili, hamkufahamu ya kwamba kila kitu kilicho nje ya mtu kikimwingia hakiwezi kumtia unajisi.
Ndio. Aha. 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 Sawa.
19, kwa sababu hakimwingii moyoni, ila tumboni tu, kisha chatoka kwenda chooni.
Aha. Aha.
Kwa kusema hivi alivitakasa vyakula vyote.
Aha. Tayari.
Akasema,
Amekwambia basi.
Ule ni Yesu Muislamu anasema alitakasa vyakula vyote, Mungu alitakasa vyakula vyote. Sasa siko kule,
Tayari. Ngoja nataka nikuulize kwa andiko lako. Usiseme sio umesoma andiko siko kule. Lazima tusikie vizuri. Sawa? Tunataka kusoma andiko lake. Nimuulize kwenye andiko lake kama nalikubali.
Yesu akawaambia hivi,
Yesu akawaambia hivi,
hata ninyi hamna akili.
hata nyinyi hamna akili, mpe kidogo kidogo. Kinasema Yesu akawaambia. Mwenye kusema kwamba Yesu aliwaambia haya maneno ni nani?
problema iko hivi, mwenyewe iko nasema ni nani?
Na kuuliza kwenye andiko lako ni nani?
Yesu akasema, nani hamuna akili?
Yesu. Aha, ndio nauliza hivi, kuna mwenye nasema kwamba Yesu alisema.
Ni Yesu, ni Yesu.
Ule mwenye kusema kwamba Yesu alisema, hapana, soma andiko, hajua Kiswahili, anacheka.
Yesu ndio iko nasema.
Haya, takbir, hajua Kiswahili.
Allahu Akbar.
Wanasema hivi, Yesu akasema. Mfano, Sule akasema, Sule wa Kongo alisema. Ina maana kuna mwenye kufanya nini?
Mwenye kusema
Kuna mwenye kusema. Ndio nakuuliza, sina andiko lako, unaniuliza nikupatie msaada. Mpe mic. Ni nani?
Ni Luka. Luka anasema Marko.
Sio Luka. Sasa hapo tutakwenda vizuri.
Marko anasema ya nani?
Kwa hiyo Marko anasema kwamba Yesu ali Marko we unasema ya nani?
Anasema ya nani? Maneno ya nani?
1:24 Filemoni.
Hapa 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 hapa.
Sio najibu. Soma, chukua mic.
Marko anasema ya nani? Ya Yesu.
1:21 Filemoni, tusikie anasema ya nani? Usifate sambla. Unajua umeuliza bien na lazima nikujibu. Marko anasema ya nani? Kwanza katika wanafunzi wa Yesu Marko haiko. Sasa anasema ya nani? 1:24 wa Filemoni, haraka msomaji.
1:24 Filemoni inasema hivi, na Marko na Aristarko na Dema na Luka watendao kazi pamoja nami.
Na Marko na Luka. Nani huyo?
Paulo.
Unasikia? Kwa hiyo Marko na Luka wanatumika na Paulo. Kwa hiyo Marko hakusema ya Yesu, alisema ya nani? Ya Paulo. Takbir.
Allahu Akbar.
Tayari nimeshajibu kabisa. Kwa hiyo tunamkaribisha Idrisa. Idrisa, karibu. Naona watu wanakimbia, ila mvua basi. Mvua imenyesha inshallah. Waislamu wote twende msikitini, kina mama mwende kule fasi ya wababa.